Hebu kwanza tulia wewe nini? Wewe vipi? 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 Mbona hivyo? Eh?
Haki ya Mungu tungekufa.
Eh?
Sekuti, haki ya Mungu tungekufa.
Afu mbona mimi sikuelewi sasa?
Lakini mbona anaonyesha sana kukuheshimu wewe?
Wewe hebu kuwa makini bwana. Unajua unachokizungumza wewe sasa hapo nini? Tungekufaje sasa?
Sekuti, tulikuwa tunakimbizwa na msichana. Msichana mwenyewe ni hatari sana. Ni msichana wa ajabu. Yaani almanusula atumalize kabisa. Lakini mwisho anaonyesha sana kukuheshimu wewe. Sasa mbona unacheka? Unacheka? Sekuti. Hivi unadhani mimi nakutania? Sekuti, mimi sikutanii.
Wewe Zebaki ulikuwa unaota.
Eh?
Mwe nini sasa? Wewe unajua kama ulikuwa unaota? Wewe angalia hapa, hapa tunafukuzwa na nani? Tuko hapa. Kuna msichana hapa tunafukuzwa na dada gani wa ajabu? Tuko hapa chumbani, mimi nimetoka huko nimekuta wewe unaweseka hapa. Eh?
Yaani kumbe nilikuwa naota.
Ebo.
Unajua nilikuwa nimeshaamka tayari na nimeshajiandaa kila kitu. Sasa ngoja nijipumzishe tena kidogo, maana nikaangalia muda nikaona muda bado. Sasa kupitiwa tu kidogo na usingizi, nikaota ile ndoto la ajabu sana ambalo silielewi.
Ila tu Zebaki. Hiyo ndoto yako sio ndoto ya kawaida.
Kivipi?
Nitakwambia. Unajua mimi nimeamka muda mrefu sana. Nimekusubiri sana hapa. Nikajua utakuja kama tulivyokubaliana. Sasa nimeona unachelewa ndio maana nimekuja na wewe nikuamshe hapa. Sasa twende, tutaongea zaidi huko mbele. Tutaongea vizuri. Sawa?
Basi sawa. Mimi
Nitakuelekeza juu ya hiyo ndoto.
Habari yako?
Salama.
Mzima.
Mzima.
Leo zamu ya nani ofisini?
Muslim.
Okay. Basi hakikisha kuna wageni wangu muhimu sana wanakuja, asiondoke ofisini mpaka waonane nao. Basi hakikisha maagizo yote unampatia kama nilivyokuagiza. Sawa?
Yes, boss.
Kazi njema.
Hivi Zebaki. Hivi unajua kwamba huko tumefuata nini?
acha dharau Sekuti. Yaani mimi nitoke huko nilikotoka mpaka nifike hapa, halafu nisijue kilichotuleta?
Sina maana hiyo unafikiria wewe. Maana yangu ni pana zaidi. Zaidi ya hivyo unavyofikiria.
Wewe umeniuliza kuwa mimi nafahamu kilichotuleta,
Nilikuwa nataka kujua nazingatia vipi kile kilichotuleta huku.
na ndio maana tukachaguliwa mimi na wewe tuanze kutangulia huku, kwa sababu tulionekana tupo makini sana. Halafu isitoshe, mbona ndio kwanza tumefika? Kuna tatizo gani mpaka wanasema hivi?
Ndoto.
Eh?
Ndoto. Zebaki, ndoto yako inaashiria shari. Tena haina heri hata kidogo.
Yaani kumbe unazungumzia ndoto? Sekuti, katika masuala kama haya ndoto huwa haina nafasi.
Zebaki, ndoto ni maono. Ijapokuwa ziko ndoto za kawaida, lakini ndoto nyingine ni maono na zinaashiria kitu ambacho aidha kilitokea wakati uliopita au kitakachokuja wakati ujao. Hususan hiyo ndoto yako ni ndoto ya maono.
Ondoa shaka. Kule kulikuwa kuweweseka kwangu tu, lakini hamna tatizo. Yeah.
Haya. Lakini mimi nakusihi Zebaki, kuwa makini na kile ambacho kimetuleta huku.
Tuachane na hayo. Ratiba ikoje?
Ratiba kwa namna yote lazima tuanzie katika ofisi ya historia ya mji huu. Pale ndio tutakapopata mwongozo wa nini cha kufanya.
Okay, sawa.
Au
Sawa. Nasra.
Yes.
Mimi natoka leo.
Mhm.
Kuna wageni nawasindikiza kijijini.
Tena ofisi itabaki na nani?
Lakini leo si zamu Husna.
Yeah, lakini mpaka sasa hivi Husna hajatokea. Isitoshe boss kaniambia kuna wageni wake watakuja, kwa hiyo itahitajika tuwapokee.
Na wewe si upo?
Mudi, tambua fika kwamba mimi sijatoka wiki nzima.
Kwa
Kwa hiyo wageni sasa hivi wakija sitohitaji tena kubaki, nitawasindikiza.
Okay, sawa. Mimi namsubiria Husna mpaka afike. Ila nipo around nje nipo.
Okay, basi hakikisha iwe hivyo. Mpaka Husna anafika ndo natoka kwa.
Sawa, hamna tatizo.
Tosha. Hii step nilionyesha hapa ya mkera inachezwa kusini. Ratiba yangu ya leo ni ngoma tatu. Nimeanza na mkera, nitaonyesha step nyingine ili tujifunze ngoma za makabila tofauti tofauti. Sawa? Twende nyingine.
Karibu.
Sawa sana.
Tunaweza tukakaa mtaani tukazungumza.
Aha. Haya, asante.
Habari yako?
Salama, sijui za kwenu.
Safi.
Naitwa Nasra, ni mpokeaji wa wageni katika ofisi hii.
Sawa sawa. Na mimi naitwa Sekuti Mariamu. Na huyu bwana anaitwa Kibwana Mkasi.
Nashukuru kuwafahamu.
Tumetokea nyuma ya milima yenu ya hapa.
Okay, niwasaidie nini?
Sisi ni wageni katika mji huu.
Sina shaka kwa hilo. Ni dhahiri shahiri kwa ninyi ni wageni katika eneo hili, na ndio maana nauliza niwasaidie nini.
Kwanza ngoja tukuelekeze jinsi ilivyo.
Okay.
Ujue sisi ni jirani zenu kabisa. Ndio maana tumekwambia tumetoka nyuma ya mlima huu. Lakini kwa kweli sisi huko tulipotokea kuna fanana na hapa kwenu karibu maeneo mengi sana. Kule kuna milima kama ya kwenu, kuna misitu mikubwa kama ya kwenu, iko mito, wako wanyama na ndege wa kuvutia kama kwenu. Yaani kuna fanana na hapa karibu 90%.
Na hizo 10% zilizobakia
Sasa hizo ndio zimetufanya sisi tufike hapa kwenu. Kiukweli, pamoja na kujaliwa vitu vyote hivi kama nyinyi, lakini sisi tumeshindwa kabisa kuvifanya vibaki katika hali yake ya kawaida. Kabisa kabisa. Yaani tumeshindwa. Tumeshindwa. Kwetu hakuko sawa. Hakuko kuzuri kwa kuvutia kama hapa kwenu. Na sio siri, sio sisi tu, bali karibu maeneo mengine yote yanapatamani hapa kwenu. Nyinyi sijui mmewezaje kufanya hii hali iwe hivi. Kwenu kuna uoto mzuri, kuna hali ya asili na maji, hakuna ukame. Kwa hivyo kwa kweli hata sisi tumetokea kupatamani sana hapa.
hapo awali uliniambia kwamba vitu vyote ambavyo sisi tunavyo na nyinyi mnavyo. Sasa inakuwaje mtamani vya kwetu wakati na nyinyi mnavyo? Isitoshe bado hamjaniambia tatizo la hizo 10% zilizobakia.
Kama alivyokuambia hapo mwanzo kwamba ni kweli pamoja na sisi kuwa na vitu vyote hivyo, lakini bado kwetu ni majanga. Bado hali ya kwetu sio nzuri. Nikisema hivyo nina maana ya kwamba tukiangalia katika misitu ya kwetu kwa sasa imeshaharibiwa, misitu imekauka, wanyama hawapo, wamekimbia wote. Hata tukija kuangalia katika vyanzo vya maji tunakuta kabisa vyanzo vya maji vyote vimeharibiwa, makorongo yote yamekauka. Sasa lengo la kuja huku ni kuja kujifunza mbinu ambazo wenzetu mmezitumia kuweka hivyo vitu katika ustawi wake.
Hapo hapo. Hii step inaonyesha sasa hivi. Hii inaitwa mdumange. Sawa? Inachezwa na watu kutoka Tanga. Sawa? Ni ngoma ngapi? Ya pili. Sawa? Twende ya tatu.
Sikilizeni jamani, hapo sio lazima ni kuhusu utunzaji wa mazingira. Wengi wenu nyinyi mmekuwa mkisikia kuhusu utunzaji wa mazingira, mnadhani labda kufukia madimbwi ili mbu wasizaliane kwa wingi au kutupa takataka katika sehemu husika. La hasha, vitu vyote hivi ni muhimu, lakini kuna baadhi ya vitu ni muhimu zaidi, lakini watu wanavipuuzia.
Sasa ndio hizo ndio 10%. Tafadhali tuelekeze tatizo ni nini?
Mimi si mbashiri, lakini kama sikosei, baadhi yenu nyinyi mnaishi katika milima, tena kwenye vyanzo vya maji. Basi tokeni huko, tafuteni mahala pengine mkakae, msipendelee kukata miti ovyo. Endapo utakuwa unahitaji la mti, basi kwanza panda mti afu ndo ukate mti. Vile vile msichome misitu ovyo na wala msiue wanyama kama vile samaki. Kiukweli mkifanya hivyo mtaona ustawi wa eneo lenu unanawiri vizuri tu, si uchawi na wala hamna siri nyingineyo yoyote ile. Na hizo 10% zenu ndo hapo mnapozipotezea.
Bibi, mimi nadhani wewe unahisi sisi hatuna elimu ya kutosha, au pengine sisi ni mabumbumbu. Sawa, lakini kiukweli kabisa sisi tunaelewa, tumesoma na tunaelewa. Hayo uliyosema yote yapo kichwani mwetu, kwa sababu kila siku serikali inapiga kelele juu ya hilo na inaanzisha kampeni mbalimbali kama unavyosikia kilio cha mti, panda mti, kata mti, yote kwa ajili ya kutoa elimu hii ya kisayansi. Kwa hivyo hayo unayosema sisi sio mageni kwetu, hata kwetu yapo na tunayajua sisi.
Sasa tatizo lenu ni nini? Kwa nini msiyazingatie hayo?
Kuna kitu Nasra kipo nyuma ya pazia.
Kipi?
Unajua Nasra, hii sayansi imekuja miaka ya hivi karibuni, lakini historia inaonyesha eneo lenu nyinyi limeanza kupiga hatua kabla sayansi hizi hazijaingia.
Ni kweli historia inaonyesha hivyo.
Na kitu cha ajabu sasa, inasemekana hata nyinyi mlishawahi kupitia kipindi kigumu kama ambacho tunacho sisi kwa sasa hivi,
Tena sisi ni zaidi ya chini, maana sisi ilibaki kuwa jangwa tu, milima yote ilibaki kuwa majabali, huwezi amini hata mito ilibaki kuwa makorongo yalokufa. Kiukweli palisikitisha na palihuzunisha sana.
lakini mkaja mkabadilika kabla hii sayansi kuingia na mkafanikiwa kusonga mbele.
Ndiyo.
Nini siri ya mafanikio?
Yeah. Sasa hapo nimewaelewa. Kuna kitu ambacho hamkifahamu na mnatakiwa kukifahamu na kukielewa kwa kina zaidi.
Hii inaitwa Limbondo. Nayo kusini huko. Kwa hiyo leo ratiba ni ngoma tatu. Kwa hiyo tutajifunza ngoma tatu za makabila tofauti. Sawa? Tutajifunza step pamoja na nyimbo zake. Step unafikiri mwanzo wake mmeona, si ndio? Ah, kaeni huku tuanze. Kaeni mstari sasa tucheze.
Sehemu nyinginezo, hatutakiwi kudharau jadi yetu wala mila na desturi zetu. Kabla ya sayansi haijaingia katika eneo hili, watu walikuwa wakiomba mvua inanyesha. Kiukweli, na inapozidi kuwa kubwa sana, wakiomba inapungua. Vile vile walikuwa wakiomba chakula, mazao yanaongezeka.
Hizo ni mila na desturi ambazo walikuwa wakizingatia tena kwa kina zaidi. Walipokosea, mizimu iliwaadhibu. Inaweza ikazuka njaa kali sana, kama ile njaa ya kibakanazi iliyosababishwa na nzige tu.
Sasa hicho ndio kilichokuwa nyuma ya pazia.
Basi kama ni hivyo, mchezo umekwisha. Mnachotakiwa kufanya kwa sasa, mwende mkakae, mzingatie sayansi, pia mila na desturi zenu kwa kina zaidi.
Sio rahisi hivyo, Nasra. Sio rahisi kama unavyosema. Kirahisi rahisi tuondoke twende tukafanya hicho unachosema. Usifikiri unaweza ukatueleza rahisi hivyo afu sisi tukakuelewa. Kwanza kabisa uelewe, sisi tumetumwa na serikali ya eneo letu kule kuja hapa kujifunza kwa kina haya mambo, na ikiwezekana hata kwa vitendo. Kwa hivyo cha msingi usirahisishe. Tunaomba tuelekeze kwa vitendo tena kwa kina kabisa, ili tukitoka hapa tuwe na vitu sahihi. Mila na desturi ni kitu kizito, kwa hiyo lazima tufundishe kwa kina.
Sasa kwa hili siwezi kuwadanganya, ila wapo wazee maalum kwa ajili ya kutoa historia kwa kina na kwa urefu zaidi ya eneo hili. Sisi tunawaita hazina. Mimi nadhani niwapeleke huko, sijui mtakuwa tayari.
Haya, tuko tayari, tunaweza tukaenda.
Basi ngojeni nifunge ofisi au mna haraka sana?
Hapana, sisi tupo tu hapo nje.
Hapana, tunakusubiri hapa.
Tunakusubiri.
Hodi.
Karibu.
Asante.
Karibu mjukuu wangu.
Asante.
Karibu.
Asante sana.
Karibu.
Bibi, nimekuja na wageni wale pale.
Umekuja na wageni? Aha, karibuni wajukuu zangu.
Asante sana bibi.
Karibuni.
Asante.
Asante sana.
Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba mjukuu wangu, hamjambo?
Hatujambo.
Haya, habarini za huko?
Salama tu.
Karibuni.
Haya, asante.
Haya, chukua viti mkakae pale, mnisubiri kidogo.
Hazina. Mtu hazina.
Ah, sawa.
Sikia, Mnisubiri mara moja mjukuu wangu, umesikia?
Asante sana.
Sawa.
Haya, asante. Subirini kidogo tu.
Haina shida.
Haya, asante.
Kwa hiyo mara kwa mara huyu bibi huwa anakuja hapa mjini.
Hapana, nyie mmepata bahati tu. Huwa anakuja hapa pale tu anapohitajika.
Huwa anahitajika na nani?
Unajua pale ofisini kwetu huwa wanakuja wageni mbalimbali, tena kutoka sehemu mbalimbali, ili kujua historia ya mji wetu. Sisi huwa tunaanza kuwapa historia, lakini inapohitajika historia ya kina zaidi, hususan upande wa mila na desturi, huwa tunaita hawa hazina kutoa historia. Na baadhi ya wageni huwa wanawafuata huko huko kijijini kwao.
Aha. Kwa hiyo huyu bibi hakai hapa mjini.
Hapana, mara kadhaa ndo huwa anafikia hapa kwa sababu huu ni mji wa mwanaye.
Ah, okay. Na unasema wengine huwa wanafuata huko huko vijijini kwao?
Ya, tena zaidi ni wazungu.
Wazungu. Huwa anaelewana nao hao wazungu?
Hapana, Sasa yeye hawaiti wazungu, huwa anawaita matipinkoi,
Pinko. Ndio nini
akimaanisha mazeruzeru.
Sasa huwa anaelewana vipi na hao wazungu?
Sometimes mimi huwa nawatafsiria.
Okay. Kwa hiyo na wewe huwa unaendaga huko vijijini?
Ya, inapobidi huwa naenda.
Sasa na nyinyi huwa mnafaidika na nini?
Katika vitu ambavyo vinaingizia kipato kikubwa sana serikali ya eneo letu hilo, ofisi yetu ni mojawapo. Na ndio maana inatunzwa na kuheshimiwa kwa kina zaidi.
Na wao wazee sasa huwa wanafaidika na nini?
Tena hao ndo kabisa, yani usemi kitu.
Wanafaidika sana. Sawa, sasa na wewe ni mwenyeji wa hapa, yani mzaliwa wa hapa na ni kabila la hapa.
Samani. Manake leo mke mwenzangu kaniletea waume zangu. Simewachelewesha eh?
Aka.
Hamna tabu. Ujana ndio ulipo. Jamani miguu hiyo. Ya.
Shida. Miguu ni shida.
Karibuni wajukuu zangu.
Asante sana.
Asante sana bibi.
Samahani kwa kuwachelewesha jamani.
Hamna wasiwasi.
Hamna shida.
Mpaka tuna asante.
Karibuni sana.
Tunashukuru kukukuta.
Na hivi mna bahati sana.
Ndio.
Ilikuwa leo niondoke.
Leo kwa tuna bahati.
Lakini kwa sababu sisi wenzenu zamani Jumanne na Alhamisi sio siku za kusafiri. Na ndio maana leo mmenikuta.
Jumanne na Alhamisi.
Na Alhamisi sio siku za kusafiri.
Umetupa hiyo bibi.
Bibi hiyo umetupa.
Leo umetupa.
Sawa kabisa. Haya, mlikuwa mnasemaje?
Kwanza kabisa bibi, samahani kwa usumbufu.
Bila samahani mjukuu wangu.
Maana umechoka mwenyewe, tunakusumbua.
Hata ukubwa ni jalala mjukuu wangu.
Nasema mkubwa da.
Anasema ukubwa ni
Na ukubwa dawa, ukubwa ni jalala.
Sawa.
kabisa.
Na muda sio mrefu umetoka pale ofisini kwetu.
Ndiyo nalielewa hilo.
Bibi, hawa ni jirani zetu.
Ndiyo. Ndiyo.
Hawakutoka mbali sana na hapa. Wametokea upande wa pili wa milima ya Uluguru.
Ndiyo.
Wamekuja hapa kwetu wana tatizo linalohusu mazingira. Huko kwao kuna rasilimali nzuri tu kama za kwetu. Kuna milima mikubwa, mito mizuri, misitu minene ya kuvutia kama kwetu tu. Karibia 90% pamefanana na kwetu. Tatizo la huko kwao kuna ukame mwingi sana na majanga yasiyokwisha. Kwa hiyo wamekuja hapa ili wachukue mafunzo ni jinsi gani wataweza kufanya maendeleo huko kwao.
Kwani mjukuu wangu, siri ya mafanikio ya kijiji chetu wewe huyaelewi? Ukueleza?
Mambo ambayo mimi nimewaelekeza hata na wao pia wanayafahamu.
Kumbe wanakuja niwasaidie nini?
Kwa upande wa jadi, mila na desturi zao ndo tatizo.
Upande wa jadi, mila na desturi zao ni tatizo. Aha. Lakini wataweza kweli
Kuweza nini bibi?
hiyo mila na desturi?
Aha. Kuzifuata.
Ndiyo.
Tutaweza, ndio maana tumekuja kujifunza bibi. Tutaweza tu, amini.
Tutaweza tu bibi.
Kwani vipi bibi?
Macho yenu.
Kwa hiyo macho yetu yamefanya nini bibi?
Macho yenu yameshanitambulisha kwamba hamtoweza. Kwa sababu mimi mnavyoniona hapa, mimi ni Nyakanga na babu yenu ni Kungwi. Mmenielewa? Ninaposema macho yenu wajukuu zangu ni kwamba nafahamu hamtoyaweza. Kwa sababu mila na desturi zetu sisi ziliachwa na mababu zenu, ambapo wenzangu sasa hivi mnaona kama mnaziboresha, kumbe mnapotea.
Bibi, kwa ninavyoona mimi kwa sasa hivi tuwasaidie tu. Nadhani kama wataweza.
Wataweza?
Bibi, sisi tutaweza.
Tutaweza, ndio maana tumekuja kujifunza.
Na hizo mila na desturi za mababu zetu ndio sisi tunazihitaji.
Ndio tunataka hizo hizo.
Mtaweza?
Tutaweza.
Tutaweza.
Sawa. Lakini mimi naona bora mje kule kijijini.
Aha. Kule kwa babu.
Kule kwa babu.
Na tutamkuta babu.
Na mtamkuta babu na mimi.
Sawa.
Ndiyo.
Basi hata sisi tungependa iwe hivyo. Kwa hiyo bibi, wewe unarudi lini kule kijijini?
Mimi nitaenda kule kijijini kesho. Kesho.
Kesho?
Kesho.
Aha, basi sasa sisi itabidi tuje kesho kutwa.
Ndiyo. Lakini nakupeni tahadhari.
Ndio.
Mjilinde hizo siku mbili tatu hizi kabla hamjakuja ku.
Ndio. Sawa, sawa bibi, tunashukuru, sisi tutakuja.
Ndiyo.
Sema tutakaa hizo siku mbili ili ukifika kule na sisi tutakuja, hamna wasiwasi.
Sawa. Kama mtakaa hizo siku mbili tatu hizo mnazotaka kukaa. Lakini naomba muwe makini.
Makini.
Sawa bibi, sisi tutakuwa makini.
Sawa.
Kwa sababu mfate mila na desturi za kijijini kwetu sisi.
Bibi, hilo halina shida. Unajua sisi si watu wazima na tunaelewa. Kwa hiyo tutazilinda na tutafuata hayo maadili.
Sawa. Kama hivyo sawa.
Basi sasa bibi, sisi tukuache, baada ya siku mbili tatu hizo tutaonana.
Haya, asante.
Tutakuja huko huko.
Haya.
Umesema wewe ni Nyakanga.
Mimi ni Nyakanga. Babu yenu ni Kungwi. Wote sisi tunafunda wali.
Okay.
Wote
Wote sisi ni wafunda wali.
sawa, sawa bibi.
Sawa sawa.
Basi hiyo umetupa bibi.
Umetupa hiyo. Bibi umetupa.
Ndio.
Sawa.
Nikisema hivi una maana kwamba Nyakanga kwa upande wa kike, Kungwi kwa upande wa wanaume.
Aha. Sawa.
Kwa hiyo ndio maana
Unapenda na yeye awe.
na yeye awepo.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa, nashukuru. Sasa bibi, sisi tukuache, tutaonana.
Ndio. Haya, asante, karibuni. Haya. Karibuni sana.
Asalamu alaikum wanandebe twaingia eh. Asalamu alaikum wanandebe twaingia eh. Na habari gani eh? Na habari gani eh? Na habari gani eh? Na habari gani wapendwa we?
Asalamu alaikum wanadebe twaingia na habari gani?
Hebu ngoja ngoja. Najua kwa sasa hivi mtapata tabu sana juu ya hizi nyimbo. Hata kwenye step kucheza, lakini vumilieni, mtaweza. Sawa? Yaani siri ya mafanikio ni kuweza. Afu mtaona faida ya ngoma ni nini. Sawa? Mimi naamini mtafika mbali kupitia hizi ngoma. Sawa? Sawa. Asalamu alaikum wanandebe twaingia eh. Asalamu alaikum wanandebe twaingia eh. Na habari gani eh? Na habari gani eh? Na habari gani? Na habari gani? Twaingia. Twaingia. Gani habari gani? Gani mame tate. Gani gani mame. Asalamu alaikum wanandebe twaingia. Asalamu alaikum wanandebe twaingia. Habari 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 habari.
Samani. Bwana, sisi toka tumefika hapa tunasikia mlio wa ngoma. Kila tukikaa tunasikia tu mlio wa ngoma. Kila kukicha mlio wa ngoma. Iwe asubuhi mlio wa ngoma, mchana mlio wa ngoma, jioni hivyo hivyo. Sasa sisi tunashangaa sana. Hivi kuna utaratibu wa kupiga ngoma wakati wote?
Katika hali ya kawaida ngoma hupigwa baada ya mavuno. Hakuna utaratibu wa kupiga ngoma bila sababu, labda ikitokea dharura. Huwa wanapiga ngoma pia.
Sasa mbona sisi toka tumefika hapa tunasikia tu mlio wa ngoma muda wote?
Hicho ni kijiji kilicholaaniwa.
Kimelaniwa?
Yeah, na hata serikali ya hapa imeshakitenga.
Kwa nini kimelaniwa?
Mila potofu.
Mila potofu. Mila potofu zimefanyaje?
Katika hicho kijiji aliibuka kiongozi mmoja ambaye alikuwa na wazo kwamba watoto wote watakaozaliwa mapacha tena jinsia moja na wakafanana sana, ni lazima Doto atupwe. Kwa kuwa yani kwa mtazamo wake yeye aliona kwamba ni uchuro na hata kama akiendelea kuishi hana faida yoyote duniani. Wazo hili kwa uzito wake watu walilipinga vikali sana, pia hata na viongozi wenzake, ila ilishindikana kutokana na ukorofi wa yule kiongozi. Kiukweli kiongozi yule alikuwa mkorofi sana, hivyo ikabidi wazo lake lipitishwe tu kishingo upande. Watu wakafanya hivyo, wakaonywa kwamba atakaye kiuka litakalomkuta atajijua yeye mwenyewe. Watu walivyoogopa wakaamua watekeleze, na kweli wakafanya hivyo, wakawatupa watoto wao ambao walizaliwa mapacha tena wakafanana sana. Doto ilibidi atupwe. Lakini cha ajabu zaidi, watoto wote ambao walitupwa hawakufa. Hii ilileta athari kubwa sana kutokana na walivyoibuka, waliibuka kama vijitu vya ajabu, tena vijitu vya msituni vyenye sheria kali sana. Mtu yeyote ambaye alikiuka maadili, mila na desturi za pale aliadhibiwa vikali sana, kitu ambacho kilisababisha wananchi kuona kwamba ni kero na kuamua kutokomea kusikojulikana. Kijiji kile kikabaki hakina watu isipokuwa kina Kulwa walishindwa kuondoka kutokana na hali waliokuwa nayo wenzao wawaache katika hali kama ile, ilishindikana. Ila kutokana na matukio kama haya ya hapo kijijini ya kutokea miaka mingi sana iliyopita, ni miaka michache tu, mapacha wote ambao walitupwa na hata kina Kulwa bado ni vijana na wameamua watafute ajira itakayowaendeshea maisha yao ya kila siku hapa duniani. Kwa hiyo wametafuta walimu wa ngoma ambao wanawafundisha ngoma na kufanya matamasha sehemu mbalimbali ya ngoma ili wajiingizie kipato. Vile vile mi naona wanakijiji waliamua kuondoka kwa sababu hakuna mtu ambaye angeweza kuwadhibiti kina Doto. Kina Doto ni watu wakorofi sana, tena ni magaidi. Ila watu pekee ambao wanaweza kuwadhibiti kina Doto ni kina Kulwa. Kina Kulwa mara nyingi wakikutana na kina Doto, kina Doto huwa wanakimbia kina Kulwa.
Sasa umesema hao watu ni watu wa msituni.
Yeah.
Kwa hiyo huwa hawaonekani huko mjini mara moja moja.
Huwa wanakuja kufurahi na hata kuchukua mahitaji yao mbalimbali. Na hata wakikutana na binti au kijana aliyevaa nusu uchi huwa wanamwadhibu na kumpora mavazi ambayo watakuwa wamevaa. Lakini cha ajabu zaidi, siku nyingine wakija tena mjini wanaonekana na yale yale mavazi ambayo waliwapokonya watu.
Sasa na hawa kina Kulwa nao huwa wanakuja huko.
Ndiyo, kina Kulwa huwa wanakuja, hata hapa na penyewe huwa wanakuja, wanafurahi, wanachukua mahitaji mbalimbali na kuondoka zao.
Sasa ukiwaona kina Kulwa na kina Doto unaweza kuwatofautisha vipi?
Ukiwa makini utawatofautisha, lakini usipokuwa makini ni ngumu sana kuwajua. Kutokana na kwanza kabisa kina Doto huwa wana hila, wanapenda kila siku Kulwa wanavyokuwa na wao wawe vile vile kimavazi, hata kimuonekano. Kwa hiyo ni ngumu kuwatofautisha usipokuwa makini. Hata ukikutana nao hapo ghafla huwezi kujua Kulwa ni nani na Doto ni nani kimavazi na hata kimuonekano.
Kwa hiyo unaweza kuwatofautisha vipi?
Endapo utakuwa makini, kina Kulwa wana alama ya nge begani, kina Doto wana alama mbili. Pindi walipotupwa msituni walikuwa na alama moja ya nge begani, lakini walivyokuja kuibuka wakaibuka na ile alama ya nge pia na alama ndogo ya nyoka mashavuni mwao.
Sawa. Sasa kwa hiyo hawa kina Kulwa ndio wanapiga ngoma na kucheza kila siku.
Wewe ukiwaona utadhani kwamba wanapiga ngoma kila siku, ila huwa wanajifunza ngoma mpya kila kukicha
Kwa lengo gani sasa?
ili wafanye matamasha sehemu mbalimbali na kujiingizia kipato.
Aha. Okay. Basi sasa samahani, samahani kidogo. Samahani sana. Kwa kuwa sisi unajua tumekuja huku kujifunza. Tujue mambo mengi sana ya huko ili tupeleke kwetu naye. Sasa hilo nao ni moja ya historia ambayo tunataka kujifunza. Samahani sana. Unaonaje ukatupeleka Tukaone hao kina Kulwa wanapocheza ngoma. Tunataka tupeleke historia tunayoifahamu vizuri kule. Unaweza ukatupeleka? Ni kutupeleka tu kwa sababu lazima tuende na mwenyeji wetu. Vipi? Sasa mbona unalia? Nasra, mbona unalia?
Nitakwambia.
Eh?
Sekuti.
Na?
Njoo. Kaka. Hii ni shida.
Kweli shida.
Hii ni shida.
Kuna shida.
Hapa kuna shida.
Kuna shida.
Na hata huko tunakokwenda huko kuna shida.
Kuna shida.
Unajua kwa nini nasema hivi? Sababu yule bibi umemsikia jinsi alivyotuambia, yule Nyakanga.
Nyakanga.
Maneno yote aliyotuambia umeyasikia.
Nimeyasikia. Ndio.
Na huyu naye umesikia maelezo ambayo anayatoa.
Namwambia twende, analia.
Unamuuliza kama hivyo maswali anatueleza alafu analia. Sasa unaona kuna usalama kweli?
Kuna shida.
Hapa kuna shida.
Hii ni shida.
Hii ni shida.
Kuna shida, shida.
Shida hii.
Ila sasa kwa kuwa tumekuja kwa niaba ya serikali yetu, inabidi tuione hiyo shida. Hakuna jinsi kaka.
Hapana Sekuti. Mimi hali yenyewe ndio kama hii. Yaani kila sehemu anatuambia ni shida tu.
Sasa sisi Zebaki tumetumwa na tuko hapa kwa ajili ya serikali yetu, kwa hiyo lazima tuende.
Mimi siwezi kwenda. Sawa, lakini mimi siwezi kuumia kwa faida ya wengi.
Zebaki, unajua siku zote kama watu waliokusudia kuwa mwenge kwa wengine wangengojea shangwe za watu kuanzisha makusudio yao, basi maendeleo katika nchi yangeliadimika sana. Zebaki, mimi na wewe tumetumwa. Kwa nini usiumie kwa faida ya wengi?
Sekuti, umemsikia yule bibi ameshaanza, yani ameshabashiri matatizo sisi juu yetu sisi.
Kwani wewe una wasiwasi unaweza ukafanya makosa?
Mimi kwa hilo sina wasiwasi, siwezi nikafanya lolote baya. Mambo yote nina uwezo wa kuzingatia.
Sasa kama ni hivyo natakiwa twende.
Sawa, ijapokuwa ni siasa ambazo umenieleza, lakini itabidi nikubaliane nazo.
Sasa kama vipi twende, tutajua huko huko. Kama wewe unakusudia kwamba hakutakuwa na tatizo kati yako wewe, basi na mimi najiamini nitakuwa safi. Bibi kasema tukikosea twende.
Sawa sawa, mimi sina tatizo, ila kwa kuwa umezungumza wewe, itabidi nifanye hivi.
Twende tu muda huu, hamna shida, hamna shida. Twende.
Sawa, ila mimi najua tu huko kuna shida huko.
Kuna shida.
Huko kuna shida.
Sasa fanya hivi kwa sababu tutakuwa wengi. Unajua wenzetu wameshafika.
Ndio.
Kwa hiyo itabidi ukitoka hapa wewe uende kule ukawapokee. Uwafikishe pale tulipolala sisi, wachukue vyumba kabisa, alafu na wao twende nao. Sawa eh?
Aha, okay, basi haina shida. Sasa na mimi nitaenda haraka haraka, nitabadilisha, nitachange nguo fast fast, si unajua, afu nitaenda
Wewe bisho wewe, ndio maana unasema kuna shida. Huku tunaenda kuangalia ngoma. Sawa? Sasa ngoja tuongee naye, tumbembeleze atupeleke.
Ah, huko ni shida huko.
Sawa.
Ah, sawa basi ya, okay.
Ah, sawa.
Ah.
Samahani, inaonekana tumekukera sana kwa swali letu. Kwa hiyo uko tayari kutupeleka?
Sawa.
Sasa Zeba, wewe nenda.
Nikawafuata. Okay.
Alafu wewe utatukuta hapa na wenzako.
Ah, sawa. Sawa.
Sawa. Nasra. Sasa kwa nini unalia? Eh? Nasra. Inaonekana nimekukera sana, si ndio? Eh? Okay. Kwa hiyo utaniambia. Sawa.
Asalamu alaikum wanandebe twaingia eh. Asalamu alaikum wanandebe twaingia eh. Na habari gani eh? Na habari gani eh? Na habari gani eh? Na habari gani wapendwa we? Twaingia. Twaingia. Gani habari gani? Gani mame tate. Gani gani mame.
Mimi sina mama, naringa na nani jamani?
Watu wengi wanaringa na mama zao. Watu wengi wanaringa na mama zao.
Mimi sina mama, naringa na nani? Wengi wanaringa wana mama zao, ndio maana wanaringa wanalelewa. Mimi sina mama, naringa na nani? Mimi sina mama, naringa na nani jamani?
Watu wengi wanaringa na mama zao. Watu wengi wanaringa na mama zao. Mimi sina mama, naringa na nani?
Na nani?
Mimi sina mama, naringa na nani?
Mama Watu wengi wanaringa wana mama zao, ndio maana wanaringa wanalelewa. Mimi sina mama, naringa na nani? Mimi sina mama, naringa na nani jamani?
Watu wengi wanaringa na mama zao. Ndio maana wanaringa wanalelewa. Mimi sina mama, naringa na nani? Mimi sina mama, naringa na nani?
Jamani, samahani, nimekutoeni, nimewaiteni hapa. Nimemkwepa yule mwenyeji wetu pale mara moja kwa sababu niwaambieni kitu. Kuna dalili nimeziona sio nzuri pale tulipokutana. Sawa? Sasa tunakwenda karibu na eneo wanalofanyia mazoezi na nafikiri mnasikia. Sawa? Karibu tunafika hapo kwenye mazoezi ya ngoma. Sawa? Sasa basi, naombeni muelewe, eneo la huku wanafuata sana mila na desturi zao. Huku tofauti na kule tulipotokea. Kwa hiyo naombeni muwe makini sana. Huku wanafuata sana mila na desturi zao. Wanaheshimu. Kwa hiyo wakati tunaendelea na mambo yetu hapo, naombeni muwe makini. Mfuate maelekezo ambayo tumeambiwa. Sawa? Nawaambieni hivi kwa sababu mimi nimeona dalili mbaya kabisa, nimeziona. Sio nzuri. Sasa sidhani kama Zebaki hajawaambia. Mimi nafikiri huyu amewaambia kila kitu. Sawa? Jamani tuwe makini. Tunaenda kuangalia tu mazoezi ya ngoma, utamaduni wao na nini, na tujue na mambo mengine. Tumeelewana? Sawa. Tuende zetu.
Hebu ekeni mistari yenu vizuri kwanza, sawa? Ekeni mistari yenu vizuri. Hebu ngoja kwanza, ngoja. Ngojeni kwanza. Najua mnamzuka sana wapigaji. Sasa alafu Gile bado hajarudi. Unajua Gile nimemwagiza kinganga pamoja na filimbi, sababu tuna upungufu kidogo kwenye ngoma pale, ili tujifunze zoezi liwe zuri. Sawa? Na ndio maana tumekaa huku porini kujifunza ngoma tofauti tofauti. Sawa? Za makabila tofauti tofauti. Kwa sababu tunakwenda sehemu tofauti tofauti. Unajua kuna sehemu nyingine utapiga ngoma mtacheza, lakini mtu atadai ngoma ya kabila lao. Alafu nyinyi mnakuwa hamjui, sawa? Na ndio maana tumekuja kukaa kuweka kambi. Sawa? Ya. Sasa wekeni mistari sasa ili tuanze. Ili atatukuta, sawa? Alafu hata kama mimi sipo, wenyewe kwa wenyewe mkikaa mnaelekezana. Pale nilipokuelekeza wewe, mwenzio akija unamwambia bwana, sisi tumejifunza hiki na hiki na hiki, sawa? Yaani na nyinyi wenyewe muwe walimu wenyewe kwa wenyewe. Sawa? Sasa tunaanza ngoma, si ndio?
Samahani, nilikuwa namhitaji mwalimu kwa sababu kuna wageni nimekuja nao. Samahani mwalimu, nina shida naye.
Masa, tukumenyese.
Nyase nyase.
Amependeza.
Karibuni jamani. Karibuni sana. Asante. Karibuni sana.
Asante sana.
Karibu. Jamani, huyu ndio mwenyeji wetu, ndio mwalimu wa ngoma katika eneo hili.
Bwana samani, sisi tumekuja hapa kujifunza mambo haya.
Bila samani.
Sio wenyeji kabisa wa eneo hili.
Ndio.
Lakini tumekuja tujue utamaduni wa huko Lakini tumevutiwa sana na mambo yenu ya ngoma.
Kabisa kabisa kabisa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo naona mmeamua kuja kujifunzia huku porini.
Ni kweli kwa sababu nyinyi mmetoka huko mnaweza mkasema huko ni polini, lakini sisi tushazoea kwa sababu ni kambi yetu hii.
Ndio.
Na nimewaleta huku vijana hao mnaoona kuja kujifunza.
Kwa hivyo hapa mnajifunza.
Hapa nawafundisha.
Wewe ni mwalimu.
Mimi ni mwalimu.
Kwa hiyo hapa mnajifundisha ngoma ya kabila yenu?
Hapana. Sisi tunajifunza makabila mengi. Kwa sababu ukichukulia Tanzania yetu ina makabila karibia 120.
Ndio.
Kwa hao na wafundisha ngoma wanapaswa wajue makabila, ngoma za makabila yote 120. Kwa sababu tunakwenda kucheza sehemu, kimfano wewe kabila lako tumecheza au tumecheza ngoma ya kabila lingine, wewe utaomba bwana, hebu na mimi basi kabila langu. Kimfano wewe tutapiga ngoma nyingine, wewe lazima utataka ngoma yako.
Mimi mkweli.
Tutagonga mgodo pale kwa sababu tunaujua. Kwa hiyo tutacheza na mimi lazima utainuka tu.
Sawa. Utaipenda. Sawa sawa. Kwa hiyo kumbe wewe ni mwalimu na una uwezo wa kwenda kufundisha mahali popote.
Mimi ni mwalimu sehemu yoyote nitakapohitajika, mradi tu tukiongea tukiafikiana basi.
Sawa, kwa hiyo nikikuhitaji naweza nikakupata wapi?
Mimi mara nyingi napatikana mjini sehemu moja inaitwa Nunge au DDC pale, ila maarufu pale ukija pale uliza Chanzala kwa madereva pikipiki wale.
Chanza.
Chanzala Chilolasi.
Suruali ndatu na kunze.
Huyu mwenyeji wetu Dakunze.
Hilo Chanzala watu wanakatisha, kijina yenyewe ni refu.
Inaitwaje?
Linaitwa Chanzala Kilola Hasu. Suruali ndatu dako dakunze shatirukuli debuli maega chupili hambo fatulu yeko.
Kazi kweli kweli. Sawa. Ila sasa hilo jina kwa kweli kuliita lote mimi nitashindwa, isipokuwa kwa sababu huyu mwenyeji wetu inaonekana kama anakufahamu, maana nimesikia kukuita mwalimu.
Yeah.
Basi wewe kakuta hapo mwalimu.
Niko naye. Huyu niko naye.
Sawa, sasa basi atatuelekeza yeye.
Au si?
Sasa tumekuja kuangalia samani, tunaweza na sisi tukajumuika tukafanya lolote lile.
Bila shaka.
Aha.
Bila shaka. Na ni karibuni kuona ni ruksa.
Sawa sawa. Hata kujifunza.
Hata kujifunza hakuna.
Kwa na sisi tunaruhusiwa kutibulika hapa.
Yani usijali. Yani kwamba swala la kutibulika, yani bila shaka kabisa na sio kutibulika. Tutapiga basi wote tutajumuika wenyeji na wageni basi tutacheza.
Sawa. Asante. Asante. Haya.
Karibuni sana jamani.
Haya.
Sawa sawa, sawa sawa.
Karibuni sana.
Nadhani sasa wakati umefika kuniambia kwa sababu gani kule ulikuwa unalia. Sasa kwa nini nilipokuuliza kuhusiana na swala hili ulikuwa unalia? Sasa mbona tena unalia? Hebu njoo. Sasa mbona unanichanganya? Kwa nini kila napokuuliza swala la kijiji hiki na unalia? Historia ya kijiji inakuumiza vipi mpaka unalia?
Sekuti, nakupenda sana.
Sawa Nasra, unanipenda, hata mimi vile vile nakupenda wewe. Nimeshakuzoea na nakupenda pia. Lakini hiyo ndo sababu inakufanya wewe ulie? Sasa kumbe kwa nini unalia?